Yes, mwanafamilia wa Kiki TV, karibu. Hii ni Kiki, karibu tupate kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache utufanye sisi wanafamilia wa Kiki TV tushindwe kupeana kile ambacho tumekuandalia. Karibu, na sasa ni wakati mzuri kweli kweli, tunakwenda kutazama masuala mazima ya filamu. Soko la filamu limekaaje? Ndicho kitu ambacho tunakwenda kukizungumza nyakati hizi, lakini siko peke yangu kwenye studio za Kiki TV, kilele cha maarifa. Nipo na mgeni hapa, ni mchambuzi wa masuala ya filamu, lakini pia ni msimamizi pamoja na mwandazi wa filamu, mzee wangu Miovela. Habari za wakati huu bwana?
Salama sana Bwana Cisco.
Habari za siku mbili tatu.
Mungu ni mwema, tunaendelea kupambana.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ndio. Leo tumekuita hapa kupitia Kiki TV, kuna mambo ambayo tunataka tuzungumze, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na soko la filamu jinsi ambavyo lilivyo kwa sasa. Mengi yanazungumzwa, nataka tuanzie hapo. Kwa sasa soko la filamu lipoje?
Kwa sasa kwa kweli nashukuru kwa swali zuri Cisco.
Ndio.
Kwa sasa kiukweli soko lina changamoto kwa sababu si muda mrefu sana
Ndio.
watu wengi walikuwa wakitegemea sana kuhusu filamu na walikuwa wanauza bei ilikuwa iko juu sana. Lakini sasa hivi tena hakuna biashara ya filamu tena.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wale watu ambao wameamua kutengeneza na wanaheshimu hiyo kazi ya filamu wakaamua moja kwa moja kurudi tena kule tulikokuwepo nyuma kwenye masuala ya tamthilia.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wasanii baadhi wanaokubalika wameamua kubaki kwenye tamthilia. Kwa hiyo unakuta bado kuna hiyo kitu ambayo naweza kusema kwamba soko tunaweza kusema limeshuka sana.
Okay.
Limeshuka kwa sababu pia hatuoni zile harakati ambazo zinafanywa na wasambazaji, kwa sababu kama sasa hivi unaweza kukuta kwamba tulikuwa tuna msambazaji mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Steps Entertainment.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi afanye kazi ya biashara tena kusambaza filamu, na huyu alikuwa amezalisha tena wasambazaji wengine, kwa hata wale wadogo wale nao wamejikuta hawapo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana biashara yoyote inapofanyika, unavyoona wanunuzi wengi, maana wateja hapo wengi. Kwa hiyo ukiona wale wanunuzi au wale ambao tunaita wasambazaji hawapo, hiyo ni dalili tosha kusema kwamba soko letu limepotea, yani limeshuka sana, yani limeshuka zaidi ya kushuka.
Imeisha. Okay. Ndio. Okay.
Kwa sababu sasa hivi unakuta imebaki njia moja tu ya uuzaji ambayo ni matelevision, na kwa sababu ushindani ni mdogo, pia bei zimeshuka.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa na filamu au ukitengeneza filamu kwa bei kubwa, sasa hivi kuna inakuwa kwako, kwa sababu huwezi kupata kile ulichotumia.
Inakula kwako. Ndio.
Yani itakuwa ni ajabu utatengeneza sinema labda budget milioni 7, alafu unaenda unaambiwa labda uuze milioni 1. Kwa hiyo unaanza kuangalia ile gap la milioni 6 unarudisha vipi?
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaweza kusema soko limeshuka sana, na tunathubutu kusema pengine watu wangeweza kusema hata
Limepotea.
limepotea. Kwa hiyo hiyo kitu ndio ipo. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia hiyo katika nyanja kama hiyo hapo.
Sawa.
Kwa hiyo tuseme in short, soko limeshuka kama sio kufa.
Kabla hatujakwenda mbali, umezungumza swala zima la wasanii kurejea sasa kule ambapo mmetoka. Mmesema wasanii wengi wanarejea kwenye tamthilia. Kurejea kwa wasanii wengi kwenye tamthilia hii haiwi kwenye kificho. Tunaona wasanii wengi siku hizi wanatengeneza hizi series, nyinyi tunaita tamthilia. Kumechangia kwa kiasi kikubwa sana kupoteza mvuto wa filamu na kudidimia kwa filamu.
Nafikiri hapana, ni tunashukuru producers yao kama kina JB, shukrani kwa mtu kama William Mtitu,
Okay.
Lamata, kwamba wao walikuwa wameamua kupambana, kwa sababu pia kuna kitu ambacho watu wanakichukulia rahisi, lakini mimi naamini kabisa ujio wa tamthilia kutoka nje ulifanya na sisi tu wasanii wetu warudi kwenye tamthilia, kwa sababu ilikuwa ndio njia pekee ya kuweza kubiti nao.
Ndio. Swadakta.
Kwa sababu ikaonekana sasa kama TV nyingi zimeamua kudili na tamthilia kutoka nje, kwa hiyo ikawa hakuna njia nyingine ya kushindana nao, lazima na pia wasanii wetu waweze kurudi huko.
Ndio. Watengeneze tamthilia.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa sababu unajua budget ya kutengeneza tamthilia kidogo ni kubwa. Sio kidogo, ni kubwa sana. Kwa hiyo bado ndio maana unakuta kuna producers waliofanya hicho kitu wanastahili sana heshima, kwa sababu pia ndio wamepambania angalau sasa wasanii bado wanaendelea kupata chakula chao.
Yeah.
Maana bila hivyo kusingekuwa kuna kitu nyingine, kwa sababu baada ya soko la filamu kupotea hatukuwa na njia nyingine.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo watu wakarudi kwenye tamthilia. Kwa hiyo tunashukuru sana walivyotoa tamthilia, kwa sababu pia tujue, mimi imani yangu wasanii wa Tanzania uwezo wao uko juu sana katika uigizaji, uko juu sana, na ukitoa yani kwamba ile quality na yani ya hizo tamthilia za nje, lakini naamini kama leo zile tamthilia za nje zisingetafsiriwa, wasingefanya dubbing, alafu wasanii wetu wakaendelea na Kiswahili chao, hata wale walikuwa wanatolewa nje, yaani ilikuwa bado kuna kitu ambacho nakiona kwamba uwezo wa wasanii wetu pamoja na mazingira ya changamoto, hatuna mitaji, hawakopesheki, lakini bado umeona wanafanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa nimekutana na watengenezaji sinema kutoka nchi ya Brazil, tulikuwa tunafanya preview, walishangaa kwamba sinema waliipenda kuona ni kubwa, kwa hiyo wanajaribu kuangalia labda kwa upande wa crew ilitumia watu wangapi.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo ambao ni watu wachache walishangaa sana, kwa sababu walikuwa wanajua labda sio chini ya watu 30 ndio wametengeneza, lakini ni watu watatu tu watengeneza. Kwa hiyo bado unaona kuna vipaji vikubwa sana katika utengenezaji wa sinema Tanzania ambavyo vinafanya kazi na katika mazingira magumu. Kwa hiyo nafikiria kama ingetokea labda ikatokea dhamana wakaanza kukopesheka, wakaanza kutanuliwa masoko, kwa maana wasambazaji wakawa wengi, ina maana tulikuwa tunaweza kwenda mbali zaidi.
Yes.
Kwa hiyo bado natoa kongole kwa watayarishaji wetu na wasanii wa Tanzania, pamoja na magumu wanaopita, lakini bado wameendelea kuwa bora.
Ndio. Ndio, ni mzee wetu huyo Myovela akijaribu kuweka mambo sawa juu swala zima la soko letu la filamu hapa nchini Tanzania, mengi yakiwa yanazungumzwa, lakini hayo mengi ambayo yanazungumzwa bwana ni kuhusiana na swala zima la kuporomoka kwa soko la filamu, na yeye amepata kueleza kwa undani zaidi uwezo wa wasanii wetu, lakini pia kazi zinazofanyika na nini hasa kifanyike ili mambo yaendelee kuwa vizuri kweli kweli. Myovela, kuna vitu pia nataka tuvitazame hapa wakati huu. Vipi kuhusiana na matumizi ya lugha yetu ya Kiswahili na filamu hizi pia zinazotoka nje, kuna uhusiano gani na kupotea kwa soko la filamu hapa nchini Tanzania?
Kiukweli kwangu mimi ni msiba, japo watu wamekuwa wakikataa, kwa sababu nitarejea nyuma kidogo.
Ndio.
Siku za nyuma watu walikuwa wakipenda sana kuangalia sinema za Kizungu na za Kihindi.
Yes.
Baadaye soko letu likaja katekwa na Wanigeria. Kwa hiyo sehemu hii napenda kutoa pongezi sana kwa Mtitu Game, kwa sababu Mtitu Game alisoma soko akagundua kwamba waigizaji wetu wanaweza wakaigiza, lakini pengine kuna tatizo la uandishi.
Yeah.
Ndio alipoibuka kama watu kama kina Aliakuti wakaanza kuandika. Kilichotubeba si ilikuwa lugha. Kwa hiyo sasa Wanigeria kwa sababu walikuwa wanatengeneza sinema zao bado zinatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sasa walivyokuja wakina Lei, wakina pamoja na marehemu Kanumba, Mungu amlaze mahali pema peponi,
Yeah.
wakaanza kupiga sinema quality kubwa, waigizaji wazuri, lugha inafanya kazi. Sisi ndio tulikimbiza Wanigeria, waka kazi zao zote wakaanza mimi niangalie nini? Kwanza mimi sijui hiyo lugha yenyewe, lakini hiki Kiswahili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa pia kazi nyingi kuweza kufanyiwa dubbing kwa maana tafsiri na kupandikizwa maneno, hilo inaweza kaa pia nayo limekuwa changamoto kweli, kwa sababu pia watu ambao wanatumia lugha yetu wametuzidi vitu vingi, yani kwenye uandishi wametuzidi kwenye hizo standard za quality.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yani mtu anataka, unajua anasema sinema ni mtu anayesimulia vizuri na tamthilia.
Yes.
Kwa hiyo yule msimuliaji anaposikia ile lugha na nini, alafu sio kama zamani walivyokuwa wanatafsiri wakina Mkandala, si yule jamaa yule, ehe.
Yeah.
Sasa watu yani anasikia neno kwa neno, yani mtu anaongea sauti zinabadilika.
Ile kwetu pia ni changamoto, japo watu wanaificha ficha. Of course wanaificha kwa sababu pia kwenye dubbing wanaopata ajira ni waigizaji hao hao.
Okay.
Kwa hiyo maana anaweza kama ametoka huko akawa anapata ajira upande wa pili. Kwa hiyo haiwezi kuonekana kama ni tatizo. Lakini naamini kungekuwa kuna mjadala mzito endapo wale wanaofanya dubbing ingekuwepo ni watu wageni kabisa, sio waigizaji. Kwa hiyo ingeonekana huko. Kwa hiyo mtu anasema nikikosa huku mimi napata, sio tatizo, lakini tatizo ni kubwa kwa sababu hata ukiangalia ukisoma katika moja ya vielelezo vya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, wanasema kwamba maudhui ya ndani inatakiwa iwe kwa 80%.
Yeah, TCRA, okay.
Kwa maudhui kutoka nje ni 20%.
Okay.
Lakini ukifuatilia sasa hivi kazi nyingi, channel zote zinazorusha hizo siwezi kuzitaja hapa. Nafikiria maudhui ya nje yanaweza kaa 80% hiyo, ya ndani ndio 20.
Ya ndani 20, okay.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana nao, wametuzidi vitu vingi, yani usimuliaji, upigaji wa picha na nini, waigizaji wana mitaji mikubwa, ni kazi kubwa sana.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo pia inaumiza wasanii, japo hatuwezi kusema hamna mtu wa kuwaongelea. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea labda pengine hivi vyama vyao vingeweza kutake position vikaweza kuongelea hilo swala kwamba bane, of course ushindani uwe mdogo mdogo, yani tuseme nini kwenye fair competition. Unajua kuna yale mataasisi ambao wanasema kwa kuna ushindani ambao sio wa kuumizana, lakini ushindani uliopo I think sisi hatuwezi kushindana na kazi kutoka nje. Kwa hiyo ina maana njia yetu pekee au kilichokuwa kimebaki cha msingi ilitakiwa watu waachie lugha yetu afu tupambane. Kwa hiyo sasa mtu angeona sisi wakiona Kiluguru kinanisumbua afu tena Kiingereza au Kituruki, hapa ingekuwepo kuna unafuu.
Ndio.
Kwa hiyo lugha mimi nafikiria kwa kweli inaweza kuwa ni chanzo au inaweza kuwa ni sehemu kati ya matatizo yanayofanya soko letu kidogo liendelee kudidimia. Lakini pia kuna masuala ya taaluma nao pia yana mchango mkubwa sana, kwa sababu wanasema sasa hivi kila kitu ni sayansi na vitu vingi ni mahesabu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ili ushindane na mtu aliye kule, kwa sababu unajua uzuri wa lugha za filamu huwa hazibadiliki. Yaani kitakachofanya uweze kutengeneza kazi yako ikafika vile viwango hakuna tofauti. Mnaweza mkatofautiana tu kwenye mazingira, lakini mkatofautiana tu na lugha na nini, lakini siku ya siku wote mtakuwa mnafanya kitu hiki kimoja.
Ndio. Kimoja.
Kwa hiyo pia tunafikiria kuna changamoto sana kuhusu swala la marketing. Marketing tuna shida kwa sababu nilikuwa nafikiria maproducer wafanye kazi yao kutengeneza, alafu waje watu watakaouza kazi zao, lakini kunakuwa kuna changamoto, nitengeneze sinema mimi nimalize kila kitu, niende tena nikatafute soko, hiyo ni changamoto.
Ndio. Umalize na ukaiuze.
Lakini pia masoko yenyewe hayako wazi.
Ndio.
Tunaweza tukashukuru sasa hivi kwamba kuna baadhi ya television ambazo zinajaribu kusaidia watu, lakini unakuta saa zingine watu wengi hawana vigezo ambavyo vinatakiwa, yani kwa sababu kama ili niuze kazi, kama sina agent lazima niwe na kampuni.
Okay.
Almost kwa mtu kama msanii ambaye kipato chake sio constant, kutengeneza kampuni itamgharimu kwa sababu itabidi afanye, lakini kuna vitu, uendeshaji wa ofisi, lakini gharama za kulipa kwenye vibali na nini inaweza kumsumbua.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nakopo nao ni changamoto mojawapo. Kwa hiyo tunafikiria kwamba basi kama kuna groups au watu wanaodili na filamu waangalie katika jicho chanya
Yeah. Namna gani ambavyo wanaweza wakasupport mambo yakaenda vizuri.
lakini kwa sababu wasanii wa filamu duniani ni matajiri.
Yes.
Kwa hiyo ukiwawezesha, lakini pia wanaisaidia serikali katika kutengeneza ajira, kwa sababu kuna nyakati ambazo sinema inaweza sihitaji elimu kubwa kulingana na mwandishi, kwa sababu kama mtu anaweza takataka, utamtengenezea story gani ambayo itamfanya kwamba uoneshe yule.
Ndio.
Kwa hata saa zingine unaweza kukuta mtu msome na masters lakini akaigiza kama mjinga. Kwa hiyo sinema inategemea mwandishi anaandika nini.
Okay.
Kwa wenyewe crew ndo watu waweze kupata hizo taaluma kiundani na vitu vinginevyo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa serikali kama ikitolea macho tasnia ya filamu, ajira tutapata kubwa sana.
Ndio.
Watu wengi wataajiriwa. Sababu wanasema ndio ajira pekee na ajiri kuanzia Umri sifuri mpaka kifo.
Ndio.
Hakuna ajira ya namna hiyo.
Sawa. Bwana ni Myovela huyo, hakika anapata madini makubwa kweli kweli na ni mengi sana kutoka kwake. Ni hizi tunaziita small small details kwenye upande wa filamu, hasa kwenye upande mzima wa soko bwana. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli, mengi yanazungumzwa na sisi kama Kiki TV tukaona isiyo shida bwana, sisi ni kilele cha taarifa.
Taarifa.
Kama kilele cha taarifa, wacha tuzimwage taarifa kwenu. Mzee Myovela, umegusia juu ya ushindani lakini umegusia juu ya changamoto ambazo zipo kwa ujumla. Sasa ili neno ushindani tuliweke kwenye ujumla wake, unaona ushindani upo vipi kwenye filamu za hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania?
Ushindani naweza kusema ni mdogo, jamaa wametuzidi.
Yes,
Wametuzidi kwa sababu nafikiria, nitakupa mfano mmoja mdogo, na pia watu wa filamu wanawaambia sana hichi kitu akifanye.
ndio,
Anayepata sana ya time ndio anayekubalika na ndio atakayeuza. Kwa ukosefu wa air time nao ni changamoto, lakini pia kwenye income collection kuna shida. Yaani na sijui, sijafuatilia, lakini sitaki kuamini yaani mtu akileta kazi kutoka nje anaweza akawa analipwa hela sana mtu anayelipwa hapa.
ndio, ndio.
Hilo limekuwa changamoto toka tumeanza, kwa sababu mara nyingi hata zamani kulivyokuwa kuna tamthilia zilivyokuwa zimeshika hatamu, waliokuwa wanamiliki vikundi vya maigizo ilikuwepo ni ma TV.
Yes.
Kwa hiyo bado pale ndio ilitengeneza ulemavu, yaani watu wakashindwa kutengeneza kampuni ambazo zingeweza kusema zikawa zinajenga hoja au zinaleta ushindani kwa maana na wateja wao, sio ushindani, mapatano na wateja wao.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia sisi kazi za ndani na za nje, za nje zimetuzidi, kwa sababu mfano mzuri ukienda masokoni, kwa mfano nenda Kariakoo, maduka mengi yanauza sinema kutoka nje. Lakini sasa hivi kuna kitu kimeongezeka, kuna vitu vinaitwa movie houses. Ukienda pale watu wanauza kwenye flash, wanauza kama una kitu chochote anakuwekea movie, anakutumia kwenye simu.
Okay.
Ukiangalia sinema zote zinazo za nje, kwa hiyo sio za kwetu.
Ndio.
Lakini hiyo inatokana pia na udhibiti, kwa sababu mimi nakumbuka, kama nitakupa mfano mzuri, kwa sababu pia wewe ni mzuri sana, umebobea kwenye masuala ya michezo.
Yeah.
Hicho nikigundua nilivyosoma kwamba ilikuwa unapofika Uingereza soko, yani zao lao kubwa ni soka, lakini ukija wewe mchezaji kutoka nje ya nchi utalipwa hela nyingi, lakini mzao atalipwa hela kidogo, ila wewe hela yako haitakuwa na thamani, watakugonga sana kwenye kodi.
Okay.
Kwa hiyo utalipa kodi kubwa. Kwa hiyo utakuta huyu ambaye unasema baada ya Cisco anayefuatia kutoka nchi fulani, Cisco anafuatia kwa yule, lakini yule analipa hela nyingi, lakini wanakata kodi mpaka wewe sasa unalipa hela nyingi na kwa hela ndogo.
Ndio.
Na hiyo tuliona mfano ulitolewa kwa Gianfranco Zola wakati anacheza huko Uingereza, kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa Michael Owen. Michael Owen alikuwa analipwa hela ya kawaida, lakini alilindwa kwenye mambo ya tax. Kwa hiyo ina maana kilichokuwa kinatokea, Gianfranco Zola analipwa hela nyingi, lakini hana maisha, yani hela yake haimsaidii kama vile Michael Owen. Kwa hiyo Michael Owen mpaka akawa tajiri mkubwa kwa sababu alilindwa. Kwa hiyo usipolinda product za ndani ni ngumu sana kuweza kutanua, kwa sababu almost sisi ndio bado tunajitafuta, tunaenda huko na nini, hatuwezi kushindana na makampuni kutoka nje. Kwa hiyo ukiniwekea sinema Schwarzenegger hapa, ukiweka na sinema Johari hapa, vitakuwa vitu viwili tofauti, kwa sababu wao washapiga hatua.
Ndio.
Kwa hiyo ushindani jamaa ametuzidi, hatuwezi kusema uko sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama ungenipa asilimia, ningesema ushindani nikitoa kwenye hali ya ushindani kama viwango, nitasema jamaa kwa 80, sisi tuko kwenye 20.
Okay.
Kwa hiyo gap ni kubwa, hatuko sawa. Lakini mimi naambia tu kama wenye mamlaka wanaweza kubadilisha kwamba ukifuata ile kanuni ya mamlaka ya mawasiliano ukageuza na ikawa tu ni tamko la serikali, labda waseme kwamba bwana, tunataka maudhui kutoka nje yawe kwa 20% Ndani 80 ushindani utakuwa uko hapo, tutapambana angalau tutaenda hata mbele kidogo yani, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo si bado ni tasnia changa, tunaenda tumepata bahati, watu wameonyesha uwezo wao mkubwa kwenye vipaji, lakini bado kwenye hiyo changamoto ya uzalishaji na uuzaji pia.
Yeah. Ndio. Okay. Sawa. Labda kwa kumalizia, mzee Myovela, nataka tutazame kwa sasa hivi ambavyo wewe unaitazama tasnia hii ya filamu, unaiona wapi?
Kifikra iko mbali, lakini kiuhalisia bado tunatakiwa kuna vitu vya ziada vifanyike. Kwa mfano, kuna kitu ambacho watu wakiwa wakielezea wanakielezea kirahisi sana.
Ndio.
Hapa nafanya nakumbuka sana, nakumbuka 2013 kuna rais wa shirikisho la filamu Tanzania TAF Simon Mwakifamba pamoja na timu yake walifanya kitu kikubwa sana, na ndio ilikuwa vision ya dunia ndio inavyotaka, kwa sababu wale walikuwa wanatafuta film policy, yani sera ya filamu.
Okay.
Na imeenda na ilikuwa imefikia sehemu ambayo ilitakiwa iweze kupitishwa, lakini sasa mambo yakaja yakabadilika, tukaambiwa sera ya filamu lazima ichanganywe na utamaduni, lakini kibiashara haiko sawa, kwa sababu unapoongelea tasnia ya filamu duniani, tunaanza na Hollywood, tunakuja Bollywood, tunakuja Nollywood.
Ndio. Yeah.
Ni kwamba waliweza kufanikiwa kwa sababu wana sera ya filamu. Sera ya filamu hatuangalii tu inaingiliana vipi na sera zetu, ila kinachofanyika ni je, inamruhusu mwekezaji kuja kuwekeza akiwa ana uhuru wa kulinda mtaji wake?
Okay.
Hiyo ndio muhimu wa sera ya filamu, kwa sababu watu wengi hata ukiongea watu wa nje, hilo ndio swala la kwanza la kuuliza, japo kumekuwa kuna uelewa tofauti. Yani mtu unavyosema kwamba tunahitaji sera ya filamu kwa waigizaji au tasnia ya filamu, watu wengi wanafikiria kwamba labda wadau wa filamu pamoja na wanatasnia wenyewe wanahitaji waingie kabisa kwenye mipango mibaya.
Ndio, ndio. Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Mipango mibaya ya labda matumizi ya serikali na nini, watu wanahitaji labda wapate vitu hivi, sijajua, lakini hiyo imekuwa ndio changamoto. Kwa hiyo kama tungeweza kuizingatia hiyo tukapata sera ya filamu, ingedetermine vitu vyote vingekuwa viko sawa, japo hawaoni umuhimu, lakini hata wanatasnia naambia wajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata sera ya filamu ili iweze kuitoa hapa tasnia, kwa sababu mimi nasema kwa producers wa Tanzania wamefanya kila kitu hapa, wamefanya kila kitu, wameigiza vizuri, wamepambana, kwa sababu sasa hivi huwezi
Ndio. Kwa ubora wake. Kuna kufanya kila kitu, lakini je, Myovela, kuna kufanya kila kitu kama unavyosema, lakini je, hivyo vitu ambavyo vinafanywa kwa wewe, jinsi ambavyo ukipima uzalishaji wetu na uzalishaji hizo filamu ambazo tunaona sasa imekuwa kama kero kwenye filamu zetu, unadhani na sisi tunafanya kwenye huo ubora?
Ubora upo, kwa sababu unavyosema sasa hivi ukiangalia sinema kama Binti, umeelewa, imeweza kuingia Netflix, kwa sababu Netflix hawezi kuchukua sinema tu hiyo, lakini kuna sinema nyingi tu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri.
Yeah.
Kuna big producers kama kina Abdi Shivji wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana.
Okay.
Vuta Nikuvute ni sinema ambayo dunia inaijua. Na bado hata ukiangalia quality sisi tulishavuka huko.
Ndio.
Tunachokwama tu kwenye marketing ways kwamba unajua hata leo huwezi kwenda kumwambia Dodoma nani mtu Morogoro alime ndizi sana alafu kesho ajue atauza wapi.
Okay. Ndio.
Kwa atalima kile kitu ambacho kinamfanya yeye apate hela kuishi. Kwa hiyo kusema kutengeneza usawa au atengeneze kitu ambacho kitampa sifa yeye haitomsaidia, kwa sababu ana mahitaji.
Ndio.
Watoto wanataka waende shule, watoto wanatakiwa kula, wanatakiwa kuishi, anatakiwa mwenyewe aishi, lakini pia awe na uhakika kuamka mwaka ujao ataweza kulima kitu gani ambacho kitamfanya asipate shida.
Yeah.
Lakini ukimwambia alime kitu ambacho atakuwa amekilima tu, lakini siku ya siku hawezi kuuza, hiyo haiwezi kumsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo pia hata unaweza ukaona kama sisi tuko tofauti kwenye uzalishaji na nini, lakini siku ya siku nataka niweke milioni nipate milioni 5 au nilinde mtaji wangu nisipoteze.
Yeah. So that
Kwa hivyo vitu ndio vipo. Kwa hiyo mimi tasnia naiona hivyo kwamba kuna vitu vingi tu vikiwa sawa Yatakuwa mizuri kwa sababu ndio nikuhakikishie kitu kimoja ambacho kipo ambacho watu hawajawahi kukijua.
mambo yatakuwa Yes.
Filamu ndio kitu kinachoweka alama. Unajua sisi tumekuwepo kama pacha hivi na Bongo Flava.
Ndio.
Lakini huwezi kusikia mtu wa filamu anazindua sinema akakwambia kwamba guest appearance, yani mgeni mwaliko atakuwepo msanii wa Bongo Flava.
Ndio.
No. Ila wasanii wa Bongo Flava wanavyozindua kazi zao au wanavyotambulisha, wanafanya event zozote, atakwambia guest appearance itakuwa Bongo Movie, tena hataji mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo Bongo Movie ina maana bado wameexist, walitengeneza thamani yao huku chini mpaka leo bado ina exist. Hawafanyi kazi kwa wingi huo, lakini bado heshima imeendelea kuwepo.
Ndio.
Ndio tofauti ya sinema na hata na muziki na kitu kingine chochote. Itakuja leo watu kama wananchi walikuwa wanaona the best player alikuwepo Mayele,
Ndio.
lakini baada ya kununuliwa watu waishasahau. Huwezi kwenda kumuita Mayele kutoka Misri ukamwambia aje acheze hapa, au of course anaweza kucheza akaja, lakini kwamba na tukio langu nafanya harambee, mimi siwezi kwenda kumuita yule.
Acheze tena.
Nitasema tu hebu nimkamate JB akae hapa, au nimkamate Gabo, nimkamate Davina, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Au nimkamate msanii yote ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia ya filamu.
Yeah.
Wakina Riyama Ali hao ni watu ambao walikuwepo siku nyingi wanafanya vizuri na bado career yao haijapotea hadi leo.
Ndio. Okay.
Bado wana heshima zao na waliigiza zamani.
Ndio.
Hawaonekani, lakini bado wamebaki na majina.
Perfect.
Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio sifa ambayo unaona Bongo Movie wanao. Kwa hiyo ina maana changamoto tu ambayo iliyopo ni kuboresha mikakati ya soko.
Sawa bana, mimi nikupongeze sana na kushukuru sana kwa muda wako mzee wangu Myovela. Ndio, mtazamaji wa Kiki TV, hakika umepata kuenjoy na umesikia mengi na mazuri kutoka kwake mzee wetu Myovela, mchambuzi lakini pia ni muandazi wa filamu. Amefanya kazi nyingi kweli kweli ndani na nje ardhi ya Tanzania na bado anaendelea kukipiga kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Nicholas John na hii ni Kiki TV, ni kilele bwana cha taarifa zote bora unazipata hapa, na sasa hivi tuna consistency bora kweli kweli juu ya vipindi vya filamu. Mengi na mazuri utayapata hapa hapa Kiki TV, kilele cha maarifa.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi. Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.